Taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa tuzamie taarifa hii ambapo wanachama wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru wamesisitiza kuwa hawatatishwa na serikali katika jaribio la kuwazuilia ama kuwazuilia kusherehekea kurejea kwa kiongozi wao Rigathi Gachagua hapo kesho. Viongozi wa chama hicho wamesisitiza kuwa msafara huo utakuwa wa amani, wakiwataka wafanyabiashara na wafanyikazi kuhakikisha wamelinda biashara zao, wakisema iwapo kutakuwa na uvamizi au uhalifu wowote, serikali ndiyo inafaa kulaumiwa. Wakati huo huo, baadhi yao wanafunga safari kuelekea Nairobi leo, wengine wakiwa wanasalia jijini Nakuru wakipanga kufuatilia kurejea kwa Gachagua kwenye afisi za chama hicho cha DCP.
No amount of intimidation, empty threats, or state propaganda will stop Kenyans from rising to reclaim their country. We know their tricks. They want to scare us. They want us to stay home. They want us to kneel. But we refuse. Kenya will not be ruled through fear. Kenya will not be auctioned by cartels. Kenya will not bow to cowards in power. Tomorrow at Jomo Kenyatta International Airport, the people will speak in one thunderous voice, enough is enough.
Ikiwa kwamba kutakuwa na any form of violence siku ya kesho na siku ambazo zijazo, hiyo violence itakuwa ni sponsored by the state and the goons sponsored by the state. Sisi tunasema kwamba any violence meted out on our party leader Rigathi Gachagua tomorrow will be met by the same force.
Wakenya wote tafadhalini, mchunge kila mtu na ule mwingine, mjitokeze, mulinde makazi zetu, mulinde kazi zenu, mulinde mahali mnanunuaga majani na sukari kesho, because we don't want our celebration day to be associated with any kind of destruction.
Tukisalia kwenye hayo, wafuasi sugu wa kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua katika kaunti ya Embu wametoa onyo kali kwa serikali.